Uhali gani mwanaspoti wa Smart Media TZ, nikaribishe tena katika kuyatazama yale ambayo yameweza kutokea katika viunga mbalimbali vya hapa TZ, lakini pia katika mitandao mbalimbali. Na kwa siku hii ya leo kubwa kuliko ni kuhusiana na Baleke anazitaka Yanga pamoja na Azam FC. Striker wa zamani wa Simba Jean Baleke kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC yupo nchini Tanzania na anafanya mazungumzo na klabu mbili za Dar es Salaam pamoja na Azam FC na Yanga Africa. Baleke ambaye aliwahi kucheza Simba kwa mkopo akitokea TP Mazembe, klabu ya kujiunga na Al Ittihad ya Libya mwezi Januari mwaka huu, sasa anatafuta timu mpya ya kujiunga nayo katika msimu ujao. Baleke ni mchezaji mwenye uwezo wa juu na uwezo mkubwa, na klabu hizi mbili za Tanzania zinaonyesha nia ya kumsajili ili kuimarisha safu zao za ushambuliaji. Uwepo wake nchini Tanzania, mazungumzo haya yanaweza kuleta ushindani mkubwa kati ya Azam na Yanga, kwani kila klabu inataka kupata huduma zake. Azam FC na Yanga zote zinajulikana kwa kuwa na mpango kipaumbele ya usajili na kuboresha vikosi vyao ili kushindana kwa ubora katika ligi kuu ya Tanzania na mashindano ya kimataifa. Kumsajili mchezaji kama Baleke kutakuwa ni hatua muhimu kwa klabu yoyote ile, kwani anaweza kuleta mabadiliko makubwa kwenye safu ya ushambuliaji kutokana na uwezo wake na kufunga mabao na kutoa mchango mkubwa uwanjani. Mashabiki wa soka nchini Tanzania wanatarajia kuona wapi Baleke ataishia kusaini mkataba na jinsi ambavyo atachangia katika mafanikio ya klabu atakayojiunga nayo kwa sasa. Tunasubiri maelekezo na mazungumzo haya muhimu kati ya Baleke na viongozi wa Azam pamoja na viongozi wa Yanga Africa. Nikwambie tu endelea kufuatilia Smart Media kwa mengine mengi zaidi ambayo unaweza kujua sasa. Takupa taarifa husika kuhusu ni wapi Baleke ametua au kama ni Yanga au ni Azam FC. Endelea kufuatilia Smart Media, usisahau kushare, kulike, kusubscribe, lakini pia dondosha comment ya kwako hapo na mimi nitaenda kuisoma ili tujue nini cha kuongeza nini cha kupunguza. Hii ni Smart Media.